Mechi kati ya Slavia Prague dhidi ya Arsenal. Arsenal anaongoza goli 3-0. Hii ni hatua ya robo fainali kuelekea hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Arsenal anajihakikishia kufuzu kwa kishindo kwa magoli mengi kabisa ya goli 3-0. Na dakika 14 Emile Smith ambaye ameweza kukosa goli, na ndani ya dakika 18 ya mchezo Nicolas Pepe anaandikia goli la kwanza Arsenal, huku dakika 18, dakika ya 21 Alexander Lacazette ambaye amepata penalty kwa njia ya penalty ambaye ameweza kushinda goli la pili, na goli la tatu dakika 24 kabla kuelekea mapumziko Bukayo Saka ameweza kuliandikia Arsenal goli la tatu, na ubao ukiwa mapumziko sasa hivi ni goli 3-0. Kwa hiyo ana idadi ya magoli 4-1 ambao tukiunganisha na lile goli la nyumbani kwake alipopata Arsenal. Kwa hiyo Slavia Prague ya nchini Jamhuri ya Czech itashindwa kuweza kufuzu kwa magoli haya, na Arsenal yuko moto kabisa. Na takwimu ya mchezo huu wa leo, shoots on target Arsenal na 3, huku Slavia Prague hajapata kitu chochote ambaye ana 0, na shoots off target ni 1 kwa Arsenal, 1 kwa Slavia Prague, na block shots ni 3 kwa Slavia Prague na 1 kwa Arsenal. Na ball possessions, Slavia Prague anaongoza na ball possession 62-38, na corner kicks ni 3 kwa Arsenal, 1 kwa Slavia Prague, na offside ni 2 kwa Arsenal, 0 kwa Slavia Prague. Fouls ni 3 kwa Slavia Prague na 7 kwa Arsenal, na kadi za njano ni 1 kwa Slavia Prague na Arsenal hajaweza kupata kadi hata moja ya njano. Kwa hiyo mchezo Arsenal anataka kumaliza mchezo wake mapema kabisa ili mradi aweze kufuzu kwa kishindo na kuweza kuiwakilisha timu ya Arsenal kwa mara ya kwanza kuelekea hatua ya nusu fainali chini ya kocha Mikel Arteta. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.